Yesu, asante kwa siku ya leo, asante kwa uweza na nguvu ulioweka ndani yangu kama mtoto wako, uweze kusimama kwenye nafasi yangu sawasawa, katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, sema katika jina la Yesu. Omba kama mtoto wa Mungu, sema katika jina la Yesu, ninaenda kinyume na kila falme na mamlaka na watawala walio juu yangu, ninawapandia na wakamata, ninawashusha chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa, kila nguvu inayonifuatilia, nisisikie neno la Mungu sawasawa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, na wakamata, na washusha, na wapiga maajenti wote, wachawi wote, waganga wote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa wakati umekaa kwenye uwepo wa Bwana. Nakusalimu katika jina la Yesu. Naamini wewe ni mzima, unaendelea vizuri. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliopita pamoja na wakurugenzi wetu. Naamini kabisa umebarikiwa na umejifunza kitu kutoka kwa Bwana. Amen. Kama umejifunza jambo kutoka kwa Bwana, pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sema mimi ni shujaa wa Bwana. Mimi ni mali ya Kristo. Haijalishi napitia wakati gani, lakini naucheka wakati ninaopitia, maana kesho yangu imebeba hatima kubwa, imebeba baraka zangu, imebeba mafanikio yangu, katika jina la Yesu. Sema mimi ni mali ya Bwana, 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 katika jina la Yesu. Amen. Unajua, unapotamka vitu kama hivi, kuna namna ulimwengu wa roho unapata taarifa ya kwamba yule mtu tuliyezania ni tasa, kumbe sio tasa, ni mtu anayejielewa, ni mtu anayejitambua. Bwana asifiwe. Pengine unanisikiliza, hauko kwenye wakati mzuri, kuna namna mambo hayajakaa sawa sawa, sahau ulikotoka, lakini kwa sababu uko mbele za Bwana, tamka maneno yenye hoja, tamka maneno yenye nguvu. Sema mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Sema mimi sio tasa, sijakataliwa. Hata kama watu wamekukataa, hata kama watu wanakuona hufai, lakini Kristo Yesu Bwana anakuona ni unafaa. Wewe ni mali yake. Kuna namna anakutizama tofauti na watu wanapokutizama. Sema amen. Sema tena amen. Tuna somo ambalo ni mwendelezo wa somo ambalo tulijifunza kama mwezi mmoja uliopita. Nakumbuka mara mwisho ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8 na Alhamisi kama leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwepo, hebu tupungiane hewani. Mungu akubariki sana na nafurahi kukuona. Lakini wewe ambao umekuja na unasikia kwa mara ya kwanza au pengine ulisikiliza redioni, lakini neema ya Mungu bado iko juu yako. Amen. Somo linasema faida zitokanazo na vita vyako. Faida tunazozipata baada ya wewe kushinda vita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea na mwendelezo, na nakumbuka tulikuwa na darasa zuri sana, na namuomba na namsihi Mungu siku ya leo, hata kama hukusikiliza, lakini naamini utachukua portion yako. Sema amen. Sema tena amen. Napenda watu waliochangamka, sema tena amen. Kwa hiyo tuko mbele za Mungu siku ya leo, nataka uwe kama vile ukuwahi kwenda tena mbele ya madhabahu ya Bwana, kwa sababu wote wanaomaanisha ndio ambao maisha yao yanageuka kuwa kitu kingine. Sema amen. Kwa hiyo sema hivi, roho ya mazoea, tamka, sema roho ya mazoea na kuchukua na kuweka mfukoni. Sasa uamue utaiua au utaendelea Kwa hiyo tuko mbele za Bwana, naamini kabisa Mungu amekuandalia kitu kizuri. Tulisoma kitabu cha Ayubu mlango wa 7 mstari wa kwanza kipengele A. Ayubu mlango wa 7 mstari wa kwanza kipengele A. Na sitaweza kukufundisha yale yaliyopita. Ninaamini DVD zipo pale dukani, unaweza ukapita ukapitia kuunganisha na cha leo ukapata kitu kizuri. Sema amen. Biblia inasema, je, mtu hana wakati wa vita juu ya nchi? Ni swali ambalo Biblia inauliza. Neno la Mungu linasema, je, mtu hana wakati wa vita juu ya uso wa nchi? Na tulijifunza vitu vingi na tukaona ya kwamba mtu yeyote aliye katika sura au katika uso wa dunia ana wakati wake wa vita. Na wakati wa vita si tu kwa sababu unatokea ili mradi. Kila vita inayotokea kwenye maisha yako au kila wakati unaopitia ambao wewe unauona sio wa kawaida kwenye maisha yako una sababu. Sema una sababu. Sema tena una sababu. Kwa nyakati zote unazopitia zinakuwa zina kusudi ndani yake. Lakini tukaona ya kwamba watu wengi huwa wanawaza kibinadamu, wanafikiri kibinadamu, lakini si tu hivyo, wanapopambana pia upambana kibinadamu na wanawaza kibinadamu, na kila kitu wanachokiona mbele yao wanafikiri ni adui kila wakati. Kwa hiyo muda wote unakuta mtu anakemea na anaomba tu na anaona hakuna kitu kinachotokea. Pengine unavyoomba si sawa na vile Mungu anataka uombe. Pengine katika jaribu au vita unaopitia kuna darasa ambalo Mungu anataka kukupitisha ili unaposhinda uweze kupata tunu. Sema tunu. Na watu wote walioshinda vita na wakamtegemea Mungu na Mungu akawashindia, maisha yao hayakubaki kama yalivyokuwa. Kuna namna walipelekwa viwango vingine. Kama ulikuwa na gari moja utaongezewa la pili. Kama ulikuwa ni mtumishi labda unafagia nje, kuna namna utapelekwa reception uweze kuandika vitu vingine. Kama ulikuwa unaomba unapambana na majini madogo madogo, kuna upako mwingine unakuwezesha kubomoa ngome, mamlaka, wakuu, lakini mpaka uwe umeshinda vita fulani ambayo mimi ninaita darasa. Hebu sema darasa. Sema tena darasa. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini, tuko darasani, amen. Kila kitu unachokisema kiseme kwa nguvu. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kanuni ya madhabahu. Unapoenda mbele za Mungu usikae kichovu kichovu. Nenda kama mtu unayejua unachokitaka kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nina habari njema kwenye maisha yako. Biblia inasema fungua kinywa chako na Mungu atakijaza. Kwa hiyo unapofungua kinywa ukitamka jambo lolote, hata hiyo amen, kuna namna kuzimu inaachia mafanikio.
Mama anajitahidi sana, lakini Biblia inasema yuko anayechunguza mioyo, yuko anayejua nia ya roho yake inazungumza nini ndani yake. Yeye anachokiangalia ni imani iliyo ndani ya maombi unayoyaomba. Katika maombi unayoomba unaamini kitu gani? Mchumba wako, mume wako, kwamba unaomba Mungu fungua aje, labda mtu fulani aletee milioni 100 ndio nitatoka kwenye huu mtaji mdogo kwenda kwenye mtaji mkubwa. Mambo hayaendi hivyo. Biblia inasema kabla hujazaliwa, sema kabla sijazaliwa, Mungu alikujua na alitengeneza package nzima ya maisha yako. Kwa hiyo unapoomba hakikisha unaomba ndani ya package yako, maana ndani ya package yako kuna mtaji, kuna biashara, kuna mume, kuna kibali, kuna kila kitu unachokitaka. Sema amina kubwa. Pointi ya kwanza ilikuwa Bwana anakufundisha vita. Kufundishwa vita na Bwana. Na hapa tuliona kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 14a. Hesabu 21 14a. Biblia inasema kwa hiyo imesemwa katika chuo cha vita vya Bwana. Hebu sema chuo cha vita vya Bwana. Chuo cha vita vya Bwana. Chuo cha vita vya Bwana. Kwa hiyo Biblia inasema na inazungumzia habari za chuo cha vita vya Bwana. Na hili neno ni pana sana, siwezi kuingia ndani, lakini inapozungumza hivi maana yake Mungu huwa anawapeleka watu darasani kuwafundisha namna ya kupambana. Bwana asifiwe sana. Na unapopita kwenye hili darasa unaweza usilipende sana, maana sio watu wote wanaopenda maumivu kwenye maisha yao, na sio hivyo tu, sio watu wote wanaopenda kulipa gharama ya kupata utukufu fulani kwenye maisha yao. Watu wengi huwa wanakimbiaga vita, watu wengi wanakimbiaga magumu, na ni rahisi sana kwenda mbele za mtumishi wa Mungu ambaye, mtumishi, naomba unipe msaada wa kusimamia hii tatizo ninalopitia. Nataka nikwambie, kabla hujalia, uwe kujiuliza, hii vita ninayopitia ni namna gani? Ina kusudi gani ndani yake? Kwa nini napitia hapa? Au kwa nini hili jambo huwa linajirudia rudia kwenye maisha yako? Kwa nini hiyo shule huwa uvukaji? Lazima ijirudie kila mwaka. Kuna mahali unakuwa uko chini, na ukiangalia historia unagundua kwamba ni jambo linalojirudia rudia kwenye maisha yako. Kuna namna lazima ukae kwenye chuo cha Bwana ili ufundishwe mbinu na mikakati ya kutoka kwenye eneo linalokutesa. Na siku ya leo haijalishi ni nani aliyekukalia, hata kama aliyekutesa amekufa, Bwana ametupa neema ya kukaa kwenye madhabahu yake. Tutajifunza namna ya kupindua meza na viti na mamlaka na utawala wao, na utatoka utakuwa free katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa pointi ya kwanza, lakini nilisema kitu kingine hapa cha muhimu sana. Nikasema pointi inasema Mungu hawezi kukupa jukumu kubwa bila kukupitisha kwenye vita vikubwa kwanza, ili uaminiwe kukaa kwenye nafasi unayoitaka. Kuna namna lazima uende darasani na ufundishwe, upate mitihani, ufaulu, ndio ukae kwenye hicho kiti. Kanuni za kiroho huwa hazipingani, ziko fixed. Nikisema fixed, maana yake zimewekwa hivyo na ndivyo zilivyo. Kama Mungu anataka ufike mahali fulani, hawezi tu kukuchukua. Ukweli Mungu anaweza kukutoa mavumbini na kukupeleka kwenye promotion ya kuwa rais wa nchi kirahisi kabisa. Lakini jiulize, hiyo nafasi na elimu ulionayo vinaendana? Kuna watu wanalilia vitu vikubwa. Mwingine anakuja hapa anasema, Mungu nipatie muujiza wa gari, lakini hata leseni huna wala mlango wa driving school hujui. Tukikuuliza hivi unajua vyuo vingapi vya kujifunza dereva, huelewi, lakini unaomba Hummer, Mungu akupe Hummer au Mercedes Benz. Hivi ukipewa utaparamia mimba za watu, utakanyaga nyanya za watu, Waseme tu la kwanza, afu kutoka hapo nenda chuo. Bwana asifiwe sana. Najua pengine nazungumza vitu ambavyo huvitaki kwa sababu kuna vitu ambavyo umezoea kuvipata, lakini nataka nikwambie, pasipo kuifahamu kweli huwezi kuwa huru hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anataka akuamini ili akupe hicho unachokitaka. Kubali kufundishwa, kubali kuonywa, kubali kukaripiwa, kubali kushepiwa. Kuna watu ukiwaambia ukweli wa udhaifu wao unakuwa adui yake milele. Hataki kuambia kwamba ili uwe mtumishi wa Mungu lazima upite hatua fulani na hatua fulani. Yeye anajua ni unatoka kwenye kitu unakuja tu madhabahu unashika maiki na unaanza kuomba kama watu wengine. Nataka nikwambie, ukiona mtu amesimama na anatamka mapepo yanatoka, watu wanaponywa, kuna namna ambavyo alilipa gharama mahali.
Amen. Amen.
Usitamani kuwa Malisa, tamani kuwa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vya kwangu vinakuchukua vile vizuri, changanya na vya kwako, simama, songa mbele. Lakini usitamani kile ninachokifanya, maana hujui nimelipa gharama kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulienda kwenye hiyo pointi, naenda pointi nyingine ambayo tulijifunza ili tuweze kwenda kwenye pointi nyingine. Biblia inazungumza wazi wazi kabisa ya kwamba Mungu anatukuzwa kupitia vita vyako. Ilikuwa ni pointi ya pili. Kwa hiyo baada ya kushinda vita au jaribu unalopitia au wakati unaopitia na ukashinda, Biblia inasema Mungu anatukuzwa kupitia vita vyako. Kuna watu ambao Mungu akiwatizama duniani anajivunia, anasema yule ni image yangu, yule ni mwanangu. Tena anaenda mbele za adui anamwambia, angalia fulani, muangalie Luka, anafanya mapenzi yangu yote. Muangalie fulani, pamoja kwamba mlimsema, pamoja kwamba mlimtukana, lakini alisimama na mimi ninatukuzwa. Na mimi nikasema hivi, ukitizama niangalie mimi katika jina la Yesu. Hivi ukitizama kwenye maisha yako, je, Mungu anatukuzwa katika yale unayoyafanya? Je, wewe ni photocopy ya Mungu duniani? Au kuna namna watu wakikutizama wanatema mate, wanasema hivi mtu alizaliwa zaliwa lini? Hivi mtu mama yake ni nani? Baba yake ni nani? Hawana cha kujivunia kwenye maisha yako. Kuna namna lazima ufike mahali, kataa historia mbaya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiita wana wa Mungu, lakini ukitizama hakuna chochote kinachoashiria kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na nikasema pengine hata pale mtaani unapokaa hawajui kama umeokoka. Wachawi wenyewe wakiwauliza hivi, kati ya watu wanaosumbua hapa mtaani, pengine wakataja watu wengine wasikutaje wewe. Utabaki unasema sema mbona fulani anaombaga sana? Ni anaombaga mbele za watu, lakini huko nyumbani hana historia yoyote inayotambulisha Mungu katika eneo analokaa. Kama unataka kumtambulisha Mungu, anza nyumbani kwako kwanza. Vuruga kule, fanya fujo, wajue kwamba kuna mtu aliyekuja kupindua madhabahu hapa nyumbani.
EMM TV, God with us.